Mwenyezi Mungu akikupenda kwanza anakufungulia kifua chako Uislamu, na humwongoza mtakaye na humwacha kupotea amtakaye.
Naam. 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 Naam.
Ila mimi tangu nikiwa mdogo, mimi malezi yangu nimelelewa kanisani.
Naam.
Nashukuru wazazi wangu ambao walinilea
Ulikuwa kanisa gani kwanza?
Anglican Church.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Watukufu wa Islamu na wasiojaliwa kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika kikao hiki cha simulizi za baadhi waliosilimu na changamoto walizozipata baada ya kusilimu, ikiwa ni sehemu ya 21 katika simulizi zetu. Leo tuko na mgeni mheshimiwa ambaye si mwingine ila ni ustadhi ambaye ni mmoja wapo wa madai, pia ambaye ni Ustadh Ramadhani bin Kaguo. Pia yeye ni mmojawapo ya walioingia katika dini. Kama hujafahamu zaidi wewe ambaye unatufuatilia kila wakati, ni kwamba wengi katika wahadhiri wa comparative religion, wengi wao waliweza kujiunga na hii dini, waliweza kusilimu baada ya kutafuta haki na wakaweza kuipata. Hebu kidogo tumsikilize ndugu yetu kwanza. Kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kwa hakika shukrani zote njema,
Naam.
shukrani na sifa zote njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mimi kabla sijasilimu nilikuwa naitwa Duncan.
Naam. Duncan.
Duncan.
We.
Naomba.
Duncan bin Kaguo.
Duncan Kuria Kaguo.
Duncan Kuria Kaguo.
Naam.
Duncan Kuria Kaguo, ulisilimu mwaka gani kwanza?
Alhamdulillah, mimi nimesilimu mwaka 2005 mwezi wa 4 tarehe 6.
2005 mwezi wa 4 tarehe 6.
Hiyo ni miaka 15 saizi takriban.
Naam. Kipi kilikupelekea mpaka ukawa pengine unataka kusilimu ama ukapenda Uislamu mpaka ukaamua kusilimu?
Kwa kweli niseme kwamba Mwenyezi Mungu akikupenda kwanza anakufungulia kifua chako Uislamu, na humwongoza mtakaye na humwacha kupotea amtakaye.
Naam. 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 Naam.
Ila mimi tangu nikiwa mdogo, mimi malezi yangu nimelelewa kanisani.
Naam.
Nashukuru wazazi wangu ambao walinilea
Ulikuwa kanisa gani kwanza?
Anglican Church.
Hii tu ya Moi.
Anglican Church ya Uingereza, ya hii ni ya Malikia Queen Elizabeth kule Uingereza.
Oh, ya Malikia. Aha. Naam.
Kwa hivyo mimi malezi nimelelewa kanisani na nikawa napenda sana mambo ya Mungu, mambo ya kuchambua chambua maandiko, kuchunguza sana katika maandiko ya Mwenyezi Mungu nilikuwa napenda sana tangu nikiwa kanisani.
Naam. Ndio. Naam.
Na nakumbuka nilimwambia mzazi wangu nilipokuwa nimemaliza form 4 kwamba sasa hivi nakushukuru umenisomesha, umenifanyia mambo mengi, lakini nakuomba kitu kimoja, ninunulie Biblia yangu binafsi ya Kiswahili, kwa sababu mimi nilikuwa najua kutunga tunga nyimbo na nini.
Naam. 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 Uliwahi kutunga ukiwa Mkristo?
Nilikuwa natunga nyimbo. Sasa hizo muda wengine wanaimba tu.
Naam.
Zile nilikuwa nimeandika, maana niliposilimu nilikuwa nazo tu, ilibidi sasa wengine wamezichukua wameanza kuzipiga mistari, maana mimi nilikuwa kupiga zile yo yo yo.
Naam. Aha. Naam. Naam.
Kwa hivyo yale malezi yalichangia pia kutaka kujua sana mambo ya Mwenyezi Mungu, na kilichonivutia sana katika Uislamu sio kwamba nilikuwa naujua Uislamu,
Naam. Aha. Naam. Ndio.
ni baada ya kuwa nimepotea kabisa, nikawa natafuta sasa nifanyeje sasa, kwa sababu mimi nimetafuta ukweli, nimezunguka Ukristo kwanza niliusoma, nikawa najiuliza mbona Ukristo unafundisha mambo mengi ambayo mimi siyaoni katika Biblia.
Aha. Naam. Naam. Ndio.
Nilipokuja kutofautisha kwamba kuna imani ama dogma, mafundisho ya kanisani, na kuna Biblia ambacho ni kitabu tofauti na imani ile, basi pale nilianza kuanza kuchoka na Ukristo.
Kando. Naam. Naam.
Nikaona Ukristo kwanza, katika Biblia nzima hakuna andiko linataja Ukristo, hakuna andiko linasema kuweni Wakristo.
Kwa hivyo hii kwanza hata sio kwamba ulilinganiwa, ilikuja automatically.
Mimi sijalinganiwa,
Hii ni Allah alikuongoza mwenyewe.
mimi nasema ni muujiza, kwa sababu Ukristo nilipokosa jawabu, kwa sababu kwa mfano mimi nilikuwa naishi na bishop, ndani ya bishop, kwa nyumba ya bishop nakaa na wanawe,
Naam. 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 Bishop alikuwa anaitwa Bishop nani?
anaitwa Bishop Alan.
Aha.
Bishop Alan nilikuwa nakaa na, nilikuwa ni Murang'a, maana mimi nimezaliwa Kericho, na nilipoinukia nilipoanza shule tukahamia, babangu alipokwenda kufanya kazi Murang'a, nyumbani ni Nyeri.
Huko ni hapa Nairobi ama ni pande gani? Murang'a. Naam. Naam. Naam.
So mimi nimesomea pande moja Kericho na Nyeri, nikamalizia Murang'a.
Na nyingine nyingine. Naam.
Sasa nilipokuwa Murang'a nimemaliza shule, nakaa na babangu kule mjini. Sasa ikawa sasa mi napenda sana kushirikiana na viongozi wa kanisa.
Naam.
Nikaenda nikajuana na watoto wa bishop.
Bishop
Tukawa tunaenda kwa bishop, hata mimi nikawa sasa mpaka nakaa kama mtoto wake.
kama mtoto wake.
Maana hata niliposilimu aliniuliza swali, alinifuata Mombasa, tulikutana Mombasa, akaniuliza, kwa nini wewe tumekulea malezi ya kanisani kwa vizuri, wazazi wako wamekulea vizuri, kwa nini umeamua kuacha dini ya wazazi wako, dini ya Yesu Kristo?
Ina maana wakati wewe umesilimu, familia yako wote, wazazi, baba, ndugu, wote wa Kristo.
Mpaka sasa hivi baba yangu, mama yangu, ndugu zangu ambao niko na kaka mmoja, niko na dada mmoja, wote ni Wakristo.
Naam. Naam, mashallah.
Baba na mama ni watu wa kanisani na ni viongozi ambao wanashikilia Ukristo.
Ndio. Aha. Naam.
Sasa niona kwambia, nilipoanza kujiuliza pale kwa bishop, tunasoma maandiko kila siku, maana kabla ya kula tunasoma maandiko mawili mawili hivyo, kisha tunaomba tunakula.
Naam.
Mimi naangalia katika Biblia naona Yesu anaabudu akiwa anapeleka uso chini.
Aha. Naam.
Sisi kanisani tunakaa kwenye mabenchi.
Mnawekelea miguu juu.
Tunakaa kwenye mabenchi.
Aha.
Haya, nikiangalia Biblia inasema mwanamke afunike nywele zake au kichwa chake.
Naam.
Nikiangalia huku kanisani watu hawafuniki nywele.
Naam.
Haya, Biblia inasema mwanamke avae mavazi ya kujistiri.
Naam.
Kanisani wale wasichana tuko nao kwenye kwaya wanavaa nguo fupi.
Naam.
Sasa mimi mambo haya kawa yananishangaza sana. Inakuwaje Biblia hii ni ile ile tunayosoma kanisani, mbona haiathiri watu hawa wakabadilika tabia?
Naam.
Kwa hivyo hiyo ilinipa changamoto sana, nikaja nikaangalia maandiko nikaona Yesu anaabudu. Kwa mfano kusoma katika Luka 6:12 nasema, ikawa katika siku zile Yesu alienda mlimani kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Anaabudu Mungu. Naam.
Sasa ikiwa Yesu ni Mungu, alikuwa anamuomba Mungu gani?
Hiyo ndio kazi, na ndio hata Bishop mimi namshangaa ambaye tumetoka kufanya mjadala na yeye, anasema Yesu ni Mungu, mara anasema Yesu alimwaga damu mara saba.
Naam. Ndio.
Mojawapo wa damu zile alimwaga saba, moja ni kukatwa. Mungu ametoa suruali, ameweka kitu yake hivyo, anakatwa. Mtihani sana. Hiyo pia Bishop anatakana atafakari, maana pia anafuatilia mtandao wetu, atafakari ajue Mungu hakatwi.
Ndio. Naam.
Hivi ulisilimia pande gani? Huko huko Murang'a ama ulisilimu ukiwa pande gani?
Mimi nilipotoka Murang'a nikaja Nairobi, nikaja Technical University, nikawa nafanya biashara.
Naam. Naam. Aha. Naam.
Wakati niko hapa nilijiunga na All Saints Cathedral, maana hapo ndo makao makuu ya Anglican Church ndani ya Kenya, na nikawa rafiki wa Archbishop.
Aha. Naam. Naam. Naam.
Nikawa nimejiunga na kwaya na drama na nini, mambo mengi tu. Sasa nikawa pia niko karibu nao sana, lakini maswali yangu yale ambayo nilikuwa nimetoka nao kule niliyaleta pale, nikawa nahojiana nao, lakini sipati jawabu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hapa niliamua mimi hapa naona kuna kitu ambacho hakiendi sawa sawa. Nikamwambia mama, siku moja nimeenda nyumbani nikamwambia mama, mimi mama naona kuna mambo hayaendi vizuri.
Ndio.
Na nikamuuliza maswali kadhaa kama ya kujistiri, mambo ya kuhubiri kanisani.
Naam.
Biblia hairuhusu wanawake kuhubiri.
Naam.
Inasema wanaume, kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:8, inasema wanaume wasalishe wakiinua mikono iliyotakata bila majadiliano, bila hasira.
Naam. Kila mahali. Naam.
Sasa nauliza mama, mbona wamama wanahubiri kanisani?
Naam.
Biblia inakataza. So mimi hapa akaniuliza, unataka kubadilisha dini uende Catholic ama nikamwambia Catholic bado ni dini hii tu ya Ukristo, hayo ni madhehebu tu, mimi nataka kubadilisha dini.
Naam.
Hatukuendelea mjadala huo. Niliporudi Nairobi, nilienda Eastleigh, nikakuta Waislamu wanahubiri, nikasikiliza, nikasikiliza.
Naam. Hiyo ni 8th Street.
Ilikuwa inaitwa 8th Street kitambo sana, ila sikusikia hata wakitaja chochote ambacho kilinisaidia, maana nilikuwa kwenye shughuli zangu za haraka na sikutia maanani.
Naam. Naam. Aha. Naam.
Nikaondoka zangu, nikasafiri, nikaenda Kericho.
Naam.
Nina shangazi yangu alikuwa anaishi kule. Nikiwa natembea tembea huko mjini ile kupoteza muda kidogo ndo nirudi nyumbani, nikakutana sasa na wahadhiri wa Kiislamu wanahubiri katika uwanja unaitwa Uhuru Garden.
Naam. Uhuru Garden.
Sasa pale nikakaa sasa kwa makini, nikataka kusikiliza wanasema nini.
Aha.
Nikamsikiliza ule shekhe alivyokuwa anatoa maandiko, Yesu Muislamu, Yesu anasujudu. Nikakumbuka yale maswali nilikuwa nauliza kanisani ndo haya yanajibiwa hapa.
Aha. Ndio hizi jawabu. Aha.
Lakini bado kwa sababu unajua imani, umelelewa katika imani, ile imani kuitoa ni ngumu sana mpaka muujiza wa Mwenyezi Mungu ufanyike.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi sikusilimu, na nikawa nasikitika sana nikiona tena mtu anasilimu, kwa sababu kwanza Ukristo najua mimi nimeuchoka, na hii dini ya Uislamu bado siijui, kwa hivyo siwezi kuungana nayo.
Naam.
Na wale naona wanasilimishwa wanaenda huko, mimi najua hii dini ni ya magaidi, hii dini ni ya kuua watu. Sasa naona wamepotea, na najua Uislamu haumkubali Yesu.
Kabisa.
Sasa Yesu huyu mimi namkataa vipi wakati mimi nampenda Yesu? Wao wanaenda huko kwa Muhammad. Sasa hapo ikawa pia imenichanganya. Nikarudi Nairobi tena, nikasema hapana, nitafuatilia mambo haya ya Waislamu, sababu niliacha kwenda kanisani takriban miezi 6. Nikasema mimi sikulelewa hivi, lazima niwe nafanya ibada. Nimelelewa kanisani, nimekulia huko, na hata katika baadhi ya picha ambazo utaonesha watazamaji, nimebatizwa, nimewekelewa mikono, na mimi nilikuwa natembea na mabishop tena wale wakubwa wakubwa mpaka na wazungu.
Naam. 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 Uko na picha zenyewe.
Picha utaziona tu, wataziona pale tangu nikiwa mdogo.
Tutawawekea pale. Naam. Aha.
Kwa hivyo sasa nilipokuja Eastleigh nikawa sasa nasikiliza mjadala vizuri, nikaona maswali mengi sasa ambayo nilikosa majibu yanajibiwa katika mkutano wa dawa.
Naam. So kuelewa kwako zaidi kulitokea kwa hii mihadhara ya barabarani.
Mahadhara ilinifungua akili, isipokuwa kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa naona wana lugha kali sana.
Naam. Naam.
Sasa na mimi sitaki kwanza kuniambia we Mkristo kwa nini nini? Naambia mimi sitaki uniambie mambo ya Ukristo. Mimi tayari kivyangu Ukristo nimeweka kando.
Ukristo umeweka kando. Naam.
Mimi natafuta njia.
Naam.
Kuna shekh mmoja anaitwa Ali Gitonga, maana kila mtu ana uzuri wake na kila mtu ana, mimi nampatia ile heshima yake.
Naam. Naam. Naam.
Akaniambia, wewe una maswali mazuri sana, lakini niko na kitabu kimoja, nikikupa tu kitabu hicho hutaniuliza maswali tena, ama hutakuja kwenye mkutano kuyauliza.
Naam. Naam.
Kinaitwa The Choice, kilikuwa kimeandikwa na marehemu anaitwa Ahmed Deedat.
Ahmed Deedat. Naam.
Akaniambia ingia hapa kwenye gari ya dawa, walikuwa na gari fulani. Akanipeleka kwake nyumbani, akanipa kitabu kinaitwa The Choice. So niliposoma The Choice, nikasoma nikamaliza, mimi mwenyewe nikiwa nimekaa, nilikuwa tena nasafiri kwenda Kericho. Nikiwa kwenye basi nimesoma, nikakuta pale kumeandikwa ukitaka kusilimu unasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Sasa mimi nikasema mimi sina njia nyingine isipokuwa kusilimu. Sasa nikawa najitamkisha shahada kwenye basi.
Umejisilimisha yani. Inshallah.
Sasa mimi nikawa najiuliza, sawa, nimekuwa Muislamu, nani atanipa jina? Maana kanisani najua ukibatizwa lazima upewe jina.
Naam.
Nani atanipa jina la Kiislamu? Nani pia atakuwa shahidi kwamba huyu mtu amesilimu na watu wanajua mimi nilikuwa Mkristo? Kwa hivyo niliporudi tena Nairobi, nikarudi kwa muhadhara Hilltop Nairobi, nikakutana na shekhe mmoja marehemu, Mungu amrehemu, alikuwa anaitwa Atanas Ismail.
Naam. Naam. Mashallah. Nimefanya naye dawa huyo.
Naam,
Nimefanya naye huko pande za Limuru, Mwenyezi Mungu amrehemu.
naam,
Nilifanya naye dawa wakati wake wa mwisho, nilikuwa naye tukifanya dawa.
ndio.
Alikuwa pia na kundi hapa 6th Street Eastleigh.
Ndio.
Naam, naam.
Sasa nikaja pale kwake nikamsikiliza na yeye, nikamsikiliza, sikusilimu. Kila nikitaka kusilimu nasikia sauti na ananiambia, fanya utafiti kidogo. Nikaendelea kama wiki, kama miezi mitatu nikiwa nafuatilia mihadhara.
Nauliza swali moja naondoka. Nilikuwa nafanya kazi Westlands, kampuni inaitwa Research International.
Naam.
Sasa nikipata nafasi nikitoka kazini nawahi kwa muhadhara. Nasikia tu kama sio kazini muhadhara. Kama muhadhara haujafunguliwa na watafuta hao mashehe, na watafuta kwao manyumbani mimi.
Mbona hamjaweka leo?
Na sehemu ambazo najua nitawakuta kwenye mahoteli asubuhi mapema. Basi nauliza maswali yangu mwisho nikasema hivi, si nilijisilimisha kule kwenye nani?
Aha.
Mimi nataka naogopa, lakini wacha leo niseme hadharani nitasilimu mbele za watu.
Naam.
Basi nikasilimia pale Eastleigh.
Hilltop.
Sio Hilltop, nilienda Eastleigh. Nikasilimishwa pale sasa mbele za watu. Maana nilikuwa mimi nishajisilimisha, lakini nilikuwa nataka bado nikinaike na hii dini, maana hakuna kitu kigumu kama kubadilisha imani.
Aha. Aha. Kweli.
Imani ya mtu, yani it's a milestone. Mtu kubadilisha maisha ni mfumo, yani ni wewe na maisha yako na kila kitu chako.
Kweli. Na ndio naona tuko na kazi kuendelea na Bishop kwa sababu si nyepesi, kazi gumu sana.
Kumtoa mtu na kung'oa ile mizizi. Ile mizizi ung'oe na ukukute mpaka na mchanga hivi ni kazi ngumu.
Ngumu sana. Naam.
Kwa hivyo nikasilimu, nilikutana na kina Sheikh Shaban Muhoro, nikasilimu.
Naam. Naam.
Nikarudi town siku ya pili.
Naam.
Nikamkuta yule Sheikh Ismail Atanas.
Naam.
Nikamwambia, tena alikuwa amenisahau, nimevaa kanzu, nilipewa kanzu.
Alikuwa anafanya Jamia Mosque. Okay. Naam. Naam. Naam.
Niliposilimu Isli nikapewa na kanzu. Nikaivaa pale, nikaenda nayo nyumbani. Tena kesho yake ni hiyo hiyo nikaivaa tena, nikaenda kwa muhadhara.
Naam.
Nikaenda nikamsalimia, asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Akaniuliza ni nani? Nikamwambia mimi ni yule kijana alikuwa hapa anauliza maswali. Umesilimu? Alinikumbatia kwa furaha, akalia mpaka machozi.
Naam.
Kwa hivyo hivyo ndivyo nilivyosilimu.
Na changamoto gani ulipata baada ya kusilimu pengine kwa family?
Oh, changamoto ni nyingi kwa sababu kama nilivyokuambia, mzazi amekulea katika dini ambayo anaamini yeye ndio dini ya haki.
Naam. Uh-huh. Naam.
Alafu mtoto wake wa kwanza, maana mimi ni firstborn, ambaye labda walikuwa na matarajio makubwa, huenda atakuwa fulani ama fulani.
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini all of a sudden nimehama dini, nimeingia katika dini ambayo wanaamini ni ya wapinga Kristo, dini ya magaidi, dini ambayo iko na sifa zote mbaya ambazo wanajua wao.
Umehama hiyo dini. Aha. Naam.
Kwa hivyo sikuambia moja kwa moja, nilikuwa naogopa, japo mimi siwategemei wakati huo, nilikuwa nafanya kazi yangu.
Naam. Naam.
Lakini siku moja, kwa sababu nilikuwa nafuatilia mihadhara sana, sasa nikawa nataka kujifunza mihadhara, iliniingia.
Naam. Aha.
Niliposilimu tu nilianza kuwafuata wahadhiri wa Kiislamu wanifundisha angalau maandiko mawili matatu, na mimi nitakuja kufanya hii kazi baadaye.
Naam.
Sasa nikiwa kwa mhadhara, kumbe kuna watu wananifuatilia, wananiona, wananijua, wakapeleka habari nyumbani, wakamwambia baba, kumbe kijana yako amesilimu.
Naam. Naam.
Sasa mimi siku moja nimeenda nyumbani, tumepata sapa. Wakati naondoka kwenda chumbani kwangu, baba akaniambia, hebu kaa hapa wewe.
Ah.
Kashindwa tena, ukali umetoka wapi? Tumekuwa vizuri, tunaongea vizuri, kila mtu ameshaondoka. Akanambia, mimi nasikia wewe umeshakuwa kafiri. Nasikia umekuwa kafiri. Nikamwambia nimekuwa kafiri aje?
Uh-huh.
Nasikia umeingia hiyo dini ya Uislamu. Nikamwambia ndiyo dini nimeingia, lakini sijawa kafiri.
Naam.
Maana ukiniita kafiri na mimi pia naona upande ule mwingine hivyo unavyoniona.
Wewe pia ni kafiri.
Sikumwambia kafiri, nikamwambia hivyo unavyoniona na mimi pia pande unaona kama ni hivyo.
Eh. Mm.
So sasa ilipojulikana nyumbani, basi wakaniambia kitu ambacho wazazi wangu ni wazuri, Mungu waongoze na wafanye kuwa ni Waislamu.
Amin.
Wakaniambia sisi hatuwezi kukataa, wewe ni mtoto wetu, ila mambo haya ya Uislamu unapokuja huku uyaache huko, ukija hapa hapa sisi ni Wakristo.
Uyaache na
Kaambia ni sawa. Mimi nikaondoka, nikakaa, nilikuwa sikai zaidi ya mwezi kama sijaenda kuangalia. Nikakaa miezi 6 sijaenda nyumbani. Mama akanipigia simu akaniambia njoo nyumbani mwanangu.
Ah.
Nikaenda pale na nilikuwa nimefundishwa wazazi wako usiwafanyie madharau, usiwaoneshe, waheshimu.
Ndio. Lazima waheshimu wazazi.
Lazima waheshimu, maana Uislamu haujafundisha mtu kutenga jamaa. Tena ni makosa makubwa sana, dhambi kubwa.
Naam.
So nikawa naenda nyumbani hivyo hivyo, lakini hawanifanyii kitu kibaya, ila baadaye walikuja kwa upenda Uislamu.
Naam.
Lakini kikazi, kwa sababu kazi nilikuwa nafanya nimekwambia ni ya research, market research. Bidhaa ambazo unaletewa pale kufanyia research kama vile pombe, Kampuni ya breweries, kampuni sijui ya condom, nini, vitu vingi. Na sample lazima analysis lazima unaweka chupa ya pombe pale kwenye meza yako, na lazima utoe ripoti kwamba hii bidhaa inatakiwa ubora wake uboreshwe kwa namna hii, ili soko kulingana na maoni ambayo inatoka kule ground, watu customers wangependa iwe na hivi na hivi.
Naam. Kazi mtihani.
Sasa mimi pombe nikasema nimesilimu, mimi siwezi kufanya kazi ya pombe. Nikawaambia wale wakubwa zangu pale kazini, nibadilishieni kazi, mnipe kama kampuni ya Coca-Cola. Kanaambia hapa kama huwezi kufanya ile kazi ambayo tunakupatia, wachana na kazi.
Acha.
Nikamwambia asante, kwa herini. Hata mshahara sikufuata, nikaondoka na nikaenda.
Naam.
So ile kukosa kazi sikuwahi kuomba.
Naam.
Kuna rafiki yangu pia namkumbuka sana, anaitwa Salim Abebe, ambayo tumetoka mbali sana.
Naam.
Akaniambia sasa wewe umeacha kazi, katika Uislamu utapata shida wewe. Fanya hivi, nenda tafuta kitu kinaitwa Juzuama, CD ya Juzuama. Nikamwambia Juzuama ndio nini? Akanambia ni Qurani tu, lakini ni mkusanyiko wa sura kadhaa. Enda rekodi moja, utanunua labda shilingi 100. Nenda rekodi, na unasikia kule imetoka kampuni kubwa na mshahara mnono. Nenda rekodi hata CD kama 10 10, moja tafuta ile Qurani mzima na Juzuama, andika tu juu, nenda tolesha kopi. Enda msikitini, simama nje.
Uza.
Wakimaliza kusali, simama nje. Hapo nikaanza kujifunza kuuza CD. Nikimaliza CD naenda kwa muhadhara. Natembeza kwa maduka za Wasomali huko Isili. Na hata sijui Kenya, hata hiyo Qurani yenyewe sijajua kuisoma vizuri.
Naam.
Ananiuliza ni gani hiyo, na watajia tu ile nimeandika juu. Huko ndani zaidi siwezi kueleza.
Naam.
Naambia wewe sikiliza tu. Weka kwenye redio sikiliza. So mambo ambayo nimekutana nayo changamoto ni kama hizo, kukosa kazi na lakini mi wazazi sikuwa na shida nao sana.
Naam. Naam. Sawa sawa, huyo ndio Ramadhani Kuria bin Kaguo. Hizo ni simulizi zake wakati aliposilimu. Usisahau kuna part 2 yake ya hii simulizi ambayo atasimulia vipi alijiingiza katika dawa na katika dawa amefanikiwa kufanya nini, ni nini amefanikiwa katika dawa yake na katika bidii yake, maana tumeona sana bidii zake pia katika ulimwengu huu wa dawa, na dawa ni mtihani na mitihani yake pia. So tegea kipindi kijacho atakueleza mengi ambayo baada sasa ya kutafuta vile alivyotafuta elimu ya Kiislamu na alipotafuta elimu ya Kiislamu vile alivyoweza kuitumia. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenyu ni yule mwenye kusoma elimu na akafundisha. So atatueleza vile alivyopata ile elimu na vile na ni juhudi gani anafanya kusambaza ile elimu kidogo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kufikia hapo, wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.